Ndugu zanguni, hali tulionayo hivi sasa ni mbaya kwa kweli. Mihadhara yote hii toka tumeanza yote kuonyesha kwamba hatuko salama, ni kwamba ile hali ya hewa ya kidawa imechafuka, dawa imevamiwa na wasiokuwa wana dawa. Shekhe wangu Sheikh Abdallah hapa kazungumzia mengi sana kuhusu kasoro ya fiqhu, yani ufahamu, na ndio mambo ambayo yametupelekea hivi sasa. Ule ufahamu umekuwa finyu, na hasa mambo kushikwa na wasiokuwa wenyewe. Kazungumzia hapa ufahamu wa waja wema waliotangulia, ukianzia masahaba, kifuatia maimamu wetu wanne na waliofuatia. Katuelezea hapa chimbuko la fiqhi mbalimbali katika miji ambayo inakubalika au inakiriwa kisheria. Lakini amesisitiza sana juu ya swala la umoja, na umoja hasa ni kuweza kuangalia yale masail au kuangalia yale mambo ambayo mutafaqun alayhi. Hapo kajikita sana Sheikh Bawaziri kwamba tujaribu kuhakikisha kwamba jamii tunaifikisha mahala ambapo katika mambo ambayo yamekubalika kisheria, yamekubaliwa na wengi. Mzungumzaji wa kwanza kazungumzia sana Ahlu Sunna wal Jamaa, misingi yake mikubwa ni maimamu wanne. Mzungumzaji pia aliyefuatia kaelezea kwamba sababu kubwa ya kupatikana tofauti hizi mbalimbali tunazoziona kati ya maulama ni ufikishaji wa mambo. Kwa hivyo tutakaposimama katika mambo ambayo muttafaqun alayhi, ambayo wamekubaliana wanazuoni, hiyo itakuwa ni salama kwetu sisi. Katika masail muttafaqun alayhi, mimi mchango wangu ni kwamba watu wafundishwe sana, yaani hata kama yawezekana kabisa pakaandawa vijijarida ambavyo vinaweza kama si yote masaili ambayo yamekubalika kisheria, basi baadhi, kiasi ambacho isipatikane nafasi mtu kuhangaika akasema mimi nafanya ijtihadi, kumbe masala ambayo haihitaji ijtihadi. La ijtihada ma'a nas, nasi inapokamilika hakuna haja ya kujitahidi. Unajitahidi nini? Swala tano unajitahidi jambo gani? Ina maana kuwepo na masail muttafaqun alayhi, maulama wanapokubaliana juu ya jambo, hii ni nasi kwetu sisi, hakuna haja tena kutia ufundi mwingine. Pia kasisitiza sana swala la ongezeko la vurugu kupitia hizi fatwa mbalimbali ambazo zimeacha masail muttafaqun alayhi, kuchukua hizi nawadir, kuchukua hizi shawadh, vitu ambavyo ni nadira, kuhamisha masail ambayo yako maeneo mengine kuja kuyaleta kwetu hapa. Sasa mimi nukta hiyo labda nitoe mfano tu kuhusu vichinjwa vya Ahlul Kitab. Sote tunafahamiana kwamba Ahlul Kitab ni katika watu ambao wanastahiki kuchinja, na sisi Waislamu wa kawaida tukala hicho kichinjwa. Lakini fiqh hiyo ndugu zanguni, hebu ilete hapa Tanzania, utekelezaji wake ukoje? Ahlul Kitab jamani, kisheria wanafaa kuchinja wafai? Wanafaa kisheria. Lakini fiqh hiyo ukileta hapa kwetu sisi, je, ni wakati munasib? Iwapo hao Ahlul Kitab wenyewe kuku tu wanashindwa kuchinja, wanakuletea wewe. Sasa wewe unataka utoke kule ambako wewe wanakukubali, uambie na wewe unafaa kuchinja. Sasa kama yeye anafaa kuchinja, atachinjaje jamani? Inna Allah kataba al-ihsan fi kulli shay'in fa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha. Sasa hii fa ahsinu dhibha, asiyekuwa Muislamu jamani anajua? Ndio maana hao vijana tunawasema hivi sasa, alipotaka naye umaarufu kuonekana kwamba naye kaja na kitu kipya katika mambo ya dini, Akaandaa muhadhara wa kuruhusu ahlul kitabi kwamba wanafaa kuchinja. Sasa jamii pale ikamkatalia sana, akamwambia hilo swala si hatulijui. Kwa nini hatulijui? Urfu wenyewe inakataa jamani, urfu. Katika sheria kuna vitu urfu, yani fiqh ikiwepo, lakini na pale watu, je, mazoea yao wanakwendaje? Mzozo ukawa mrefu, wakamwambia sasa, sikiliza kijana, sisi hatuna matatizo, tunanunua jogoo, halafu wewe sasa uoneshe mfano. Jogoo huyu mpelekee huyu ahlu kitabu, namjua, akuchinjie uanze kula wewe, usianze kutulisha sisi nyamafu. Kijana alishindwa, maana ahlu kitabu utapelekea kwanza anamshikaje kuku paka mchinje, hajui. Kwa hivyo mfano masala kama haya, masala hayo tunaambizana kielimu. Kama ni darasani mnawafundisha vijana wako wameshabobea, mashekhe wameshazungumza hapa, kuna masaili fulani wakifikia daraja wanafunzi wako ndio unawafundisha kielimu, na pia unatoa tahadhari masala haya yatumike katika nukta kama hizo. Kwa hivyo ndugu zanguni, nilikuwa nimekataa nisiseme chochote, kwa hiyo nimesema chochote ili niache nafasi kwa wengine. Nimalizie tu kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, khairul quruni qarni. Mtume kasema ubora wa karne ni yake yeye. Kwa hivyo ubora, tusihadaike hivi sasa na mabadiliko tunayaona, lakini karne za mwanzo kuanzia karne ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itaendelea kuwa bora mpaka kiyama kitasimama. Na hayo mambo ndugu zanguni yanafahamika. Leo hivi sasa hapa tulipofikia sisi ni lazima tunajiona bora kuliko wale watakayekuja. Ndugu zanguni, mataifa mbalimbali hivi sasa yanakuja kufanya utalii katika nchi zetu. Wanakuja kuangalia nini? Kama utaalamu wa teknolojia umepiga hatua kubwa sana, sidhani kama nchi zetu hizi tuna majumba marefu kuliko Ulaya, lakini mataifa mbalimbali ya Ulaya yanakuja maeneo ya kwetu kuangalia nini? Kwenda kuangalia magofu ya Kilwa, kwenda kuangalia magofu ya Bagamoyo, jinsi uhandisi ulivyokuwa zamani pamoja na teknolojia ya hivi sasa ya ujenzi, lakini bado wanakubaliana na zama zilizopita kwamba ni zama bora. Aqulu hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shukran Sheikh Nasir kwa mchango wako. Muda si rafiki, kwa hiyo tukuombe tena Sheikh Abdallah Ahmad Bawaziri uje kuhitimisha mada yako ili tufunge hapa, twende katika sala na turudi kwa ratiba nyingine.
Salamu alaykum warahmatullah. Tunakubaliana kwamba khilafu ipo, ikhtilafu ipo. Tumesema ikhtilafu ilikuwepo toka wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba, na ikhtilafu ndio chimbuko la kupatikana fiqhi. Kwa hiyo katika Qur'ani hakuna fiqhi, katika Qur'ani hakuna fiqhi, kwa sababu fiqhi ni masala ya kiikhtilafu. Itakuwaje katika Qur'ani pana kitu ikhtilafu? Sasa tushikamane sisi kwanza na vile vitu ambavyo havina ikhtilafu, na kama pana ikhtilafu tuangalie salaf salih walikuwa wakisema nini huko waliotangulia, na jamhuri ulama wanasema nini. Jingine, tujihadhari na vitabu vinavyoandikwa sasa. Kuna watu wanaandika vitabu wanajifanya wao mujtahidina, kumbe haya maneno kayachukua tu huko, na ukimuuliza subhanallah, nakupa dalili, kazinywa zote zile dalili, kumbe dalili yenyewe pia nazo ni taklidi tu, hakuzitafuta yeye. Anakutilia hadithi hii, anakutilia hadithi hii, kumbe kasoma kitabu fulani cha ule mtu ambaye mwenye kauli hiyo. Kwa hiyo tujihadhari sana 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 na shawadh hizi. Shawadh kama alivyosema Sheikh Nasir hapa, kuleta masala mageni mageni haya ndio ilimletea vurugu Ibn Taymiyyah katika wakati wake, mpaka ikawa mpaka leo mzozo unaendelea, makundi kama mawili, kundi la moja la kumuunga mkono Taqiyuddin Subki, kundi jingine la muunga mkono Ibn Taymiyyah. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika njia sawa. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Kwa tathmini tulioiona hapa ndogo, japo wakati haujamalizika, kinachotuponza sisi katika wakati wetu tuliokuwa nao, ugomvi huu hauishi baina yetu, ni Uislamu wa makundi. Kuna neno linaitwa Uislamu wa makundi. Maana mimi nikiwa na kundi langu Hata nikiona dalili ya aina gani sikubali. Kullu hizbin bima ladaihim, hadha huwa. Kwa hivyo hili tuliangalie, hasa ndilo tatizo letu kubwa. Kila mtu anaye neno lake, hata kama una ushahidi wa aina gani. Sasa shekhe hapa akasema, kwa mfano, naelekea kweli mwanamke mwenye hedhi asome Qur'an, lakini watu wanazungumza aya na hadithi ziko chungu mzima. Pili, taasubi madhhabi wameizungumzia hapa. Mtu kwa na dhehebu lake anajaribu kulieneza hata likiwa, maanake nikisema dhehebu lake ile njia yake atalieneza. Hata nilipiga mfano hapa, watu sasa hivi wanawatukana ndugu zetu hawa tablighi, mimi naniuma, sijui wengine. Hawa wanasema la ilaha illallah Muhammad rasulullah, wanasimama baada ya sala kusherehesha hadithi. Sisi tunakaa mjini, taa mkayaf moya, hatuendi vijijini, hawa wanafika. Basi ndio watu wabaya kabisa, kwa sababu hilo neno umelisikia kuna nchi fulani wanasema hivyo, basi na wewe ndio umelichukua hivyo hivyo. Kwa hivyo tuliache. Mimi namalizia msemo mmoja kuambia ndugu zangu, sio kila unaolisikia au nchi fulani basi na wewe ukalileta. Sisi tulikuwa na mwalimu wetu mmoja akiingia, sikizeni mukadima wake, lakini mimi niliuacha, sikuchukua. Tuko jamia sana rabia sharia, alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana waja'ala ikhwanana fi ifriqiya yamutuna ju'a. Sikuchukua. Sheikh Abdulkadir, kama tunachukua kila kitu. Mudarris katika jamia sana rabia, alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana waja'ala ikhwanana fi ifriqiya yamutuna ju'a, wakati ule wa majaa ya Ifriqiya. Sasa anamshukuru Mungu, sisi tunakufa njaa. Sasa hili ndio talichukua kweli mkadima. Kwa hivyo sio kila jamani tunalichukua. Limesemwa watu tablighi wabaya, wewe ukalichukua. Wamesema siku ya Idi usimwambie Idi Mubarak mwenzako. Ijumaa mpaka maneno mazuri tunakatazwa tusiseme. Jumaa Mubaraka, barakallahu fik, si ndio hayo hayo? Au kila ambalo kalitamka sahaba ndio tutaitamka sisi, tutasema maneno mangapi? Kalimatu tayyiba sadaqa, qaulun ma'rufun, na maneno mengi yapo mazuri Kwa hivyo mimi kidogo tu nimeweka sawa hapo. Tuache Uislamu wa makundi ndugu zanguni, tufuate njia iliyokuwa sawa na tusiwe na madhehebu maalumu. Uislamu fiqh muwassa, na ndio maana hawakugombana walopita. Sayyidina Abdullah Ibn Mas'ud alimwendea Sayyidina Umar, alikosea katika masala ya faraidh ya mirath, akamwambia qad dhalalta idhan wama ana min almuhtadin, wala hakuhamaki, mimi sikuongoka, lakini katika hili nimekosea. Akampa ile katika masala yale watoto na baba zao. Kwa hivyo walikubaliana na khilafu zilikuwepo, hawakugombana. Kwa sababu gani? Hili linamalizia ni ikhlas. Hilo tu basi. Sisi hatuna ikhlas, ndio hilo ambalo tunagombana. Tunayo kitu kinaitwa masalihi shakhsia, kila mtu anakuwa hivyo. Mwenyezi Mungu inshallah tunyoshe.